Kufuatia mvua iliyokwisha kunyesha katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Manyara, imepelekea ziwa Manyara kujaa na kupelekea zaidi ya kaya 300 kukumbwa na mafuriko pembezoni mwa ziwa hilo. Wakizungumza baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wameeleza adha mbalimbali wanazokumbana nazo, huku wakieleza chanzo cha mafuriko hayo ikiwa ni kujaa kwa ziwa Manyara.
Tukio hili la maji lilianza kunikuta kule mwisho wa shamba mwaka 2020. Nikaacha kule nikahamia huku. Baada ya kuhamia huku, sasa mvua tena juzi ikaanza, maji yakaanza kusogea, yakasogea, tukajua hayatafika. Kwa sababu kwa historia tunaisikia maji haijawahi kufika hapa. Sasa siku ya tarehe 26 maji yalikuja yakaingia pale nyuma ya nyumba, yakaingia pale nyuma ya nyumba. Kidogo yakafika uwanjani, tukasema labda yanaweza akarudi, lakini hayajarudi. Siku ya tarehe 1 usiku nimelala, maji yalishajaa uwanjani. Kuamka saa 10 ya usiku nikakuta maji yamejaa mpaka yanataka kugota kitanda. Bata wamepotea, kuku wamepotea, vitu vidogo vidogo vimepotea ndani ya maji. Na hata kipindi kile cha mwanzo ilinikuta nilikuwa na kuku kama 80 wote wakabebwa na maji.
Mvua kubwa ilinyesha na kuleta madhara haya na maji yaliingia kwa kasi, lakini maji kwa mwanzo yalikuwa sio mbali sana, lakini huu mvua mwisho sasa ndio ilileta madhara makubwa na kuingilia makazi ya wananchi. Na hili eneo ni eneo dogo tu ambalo imeathirika kwa hapa, yaani unavyoona unaona kama ni sehemu dogo, lakini kuna kitongoji kingine imeathirika, kitongoji cha Kambi ya Fisi imeathirika zaidi, yani karibia kitongoji kizima, yani tuseme ni kitongoji kizima kimeathirika.
Shida hii ambayo naiona hapa, hawa wananchi wameanza kukutwa na adha hii toka mwezi wa kwanza 2024. Nafikiri wananchi wangu hawa, kwa sababu ya maji haya yanatoka mito mingi ya mto ziwa, hifadhi ya ziwa letu Manyara, mito ya Babati inajaa hapa, hususan na ziwa letu la Burunge limepasua pale kupitia Minjingu yanajaa hapa.
Mbunge wa jimbo la Babati Vijijini Daniel Sillo pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Babati hapa wakatoa maelekezo ya serikali na kutoa pole kwa wananchi.
Nitoe pole sana kwa zile familia ambazo nyumba zao zimechukuliwa na maji, na wale ambao nyumba pia kuna nyumba zipo karibu na maji, nadhani tuchukue tahadhari kama anasema mkurugenzi, tusogee. Na nichukue nafasi pia kuwashukuru sana wale wenzetu ambao mmewasitiri, wale wenzetu ambao wamepata matatizo kwenye nyumba zao kuchukuliwa na maji. Ninawashukuru sana kwa upendo kwa wenzenu, na hii ndio desturi ya Watanzania. Mimi nimewaletea gunia 10 za mahindi, nitazikabidhi basi mtagawana.
Kwa kweli nawapa pole sana, poleni kwa sababu ni vitu ambavyo hatukutarajia. Tunapenda mvua zinyeshe kwa kiasi, lakini sio kuleta madhara kama ambavyo yamejitokeza. Sisi kama wataalam tumekuja, tumeangalia na tutaendelea kuangalia kwamba nini cha kufanya hasa kwa wale ambao hawana makazi. Nimemwambia mtendaji atafute ili kusudi watafutiwe sehemu wakaishi, na kama kuna gharama yote halmashauri tutaangalia.
Hata hivyo, mvua hizo zinatajwa kuathiri makazi ya wananchi pamoja na hekari zaidi ya 200 za wananchi zenye mazao mbalimbali, hivyo jitihada za makusudi zinahitajika katika kuwasaidia wananchi hao.